Lakini kwa taarifa ndogo tu ni kwamba hapa ndio palipangwa kuwa na soko kubwa la wilaya, likahamishwa kwa sababu watu wa hapo walionekana ni washamba, hawawezi kufanya biashara. Eneo hili ndio waliplani kuwa na stendi kubwa kipindi cha mwenda zake, lakini mahali hapa stendi imehamishwa, imepelekwa Lamadi, na hapa watu wanashangilia, wanasema maisha acha yaendelee. Hapa kulikuwa na mwalo mkubwa ambao kungekuwa na custom ya kuhamisha watu kwenda Ukerewe, lakini hapa pamechakaa, pamechoka, watu wa hapa maisha yanarudiana. Ukimwangalia mzee huwezi kumtofautisha na msichana, maisha yako vizuri, na watu wanasema amina, kwa sababu mwenyekiti umekuja na kwa sababu umekuja na helikopta. Mimi nikushukuru kwa sababu umekuja na helikopta iliyokamilika. Hapa yalishawahi kuachwa mabaki ya helikopta, walikuja watu na helikopta tatu. Kipindi kile Dr. Slaa tunaye, tulishuka na helikopta maeneo haya. CCM na wao wakaigiza kuja na helikopta tatu, mbili zilibaki hapa ni mbovu, zilishindwa kunyanyuka. Sasa kwa sababu mimi sitaki niwachoshe, na bahati nzuri hawa wananijua mimi ni mtu wa kwao, kila siku tuna wao, tunapiga na wao, wanajua mimi ni wa kwao, wala hakuna sababu ya mimi kuongea sana. Mkuu wa sherehe yuko hapa, ango ulwaleho asikofu nango opadiri namwe wenamayo ariho asikofu opadiri nango osaleja bano ilelo ariho asikofu ango chene abisaba padiri mahima chini ango chene yalelaga ya kwikolo tubalekera abakwikolo ango chene tumarejero ro motoka jelaga uronete halo motoka jelaga to yes ango nabiste Kiingereza tuliyosoma halo pole pole kikumbo wa kuikwa kweli halo walisoleli chagejo. Mwenyekiti wa mkoa uendelee, lakini nitamke tu wazi kwamba mkutano huu tunauacha wazi, wala mtu asijisikie noma, kwa sababu sisi wazee wa noma tuko hapa. Basi hakuna noma. Ukileta noma tunaweka noma. Mkutano uko wazi, tuendelee. Mwenyekiti wa mkoa mdogo wangu ataendelea, mpeni ushirikiano.
Busega Peoples. Hiki ni chuma cha Busega, sio? Nondo ya Busega, si ndio? Nichukue nafasi hii kumkaribisha Mheshimiwa Diwani wa kata ya Malili. Karibu sana uweze kuwasalimia awalau kwa dakika moja wananchi wa Nyashimo.
Nyashimo, punga mkono kama mnaniona huko. Wote hata mlioko kwenye ndege pungeni mikono kama mnaniona. Nyashimo peoples. Nyashimo peoples. Kwa wale wasionifahamu, ninaitwa Christopher Magembe Mkalasha, ndiye diwani wa Chadema katika halmashauri yetu ya wilaya ya Busega. Nawakilisha kata ya Malili. Asanteni sana. Leo tuna askofu, sisi mapadri leo hatuna letu. Acha tuache nafasi askofu aendelee kuhudumu. Sawa sawa wana wa Nyang'anga. Sawa sawa wana wa Busega, pungeni mikono. Nyang'anga people. Asante katibu wa mkoa.
Busega mna bahati sana. Hii chuma wao tunaisikia mbali sana kwamba tuna nondo moja pale Malili imekaa imenyoka hivi. Kwa hiyo ndo hii hapa. Naomba vigelegele kwake Mheshimiwa Diwani. Nisipoteze muda, nimsimamishe tena mdau wetu walau apunge mkono akiwa eneo hilo hilo la jukwaa kuu. Karibu sana mdau. Asante sana. Nimkaribishe mwenyekiti wangu wa vijana aweze kuwanyoshea mikono watu wa Busega. Karibu sana Mheshimiwa Mukesh. Mondo baki kwa mondo chaches. Nitambue pia uwepo wa viongozi wote wa kata hii. Nichukue nafasi hii au kabla sijachukua nafasi hii niombe nizungumze maneno kidogo, baadaye nimlete kiongozi wangu na mwenyekiti wangu wa kanda ya Serengeti Gimbi Masaba.
Ndugu zangu na wana wa Nyashimo, tunahitaji kuwa serious tunapoenda kuzungumza maneno haya. Tunahitaji watu wajitathmini kwa ujumbe tunaoenda kuuleta. Kwa misingi hiyo, hata kama wewe ni mwana CCM, hata kama wewe ni balozi, anachozungumza mwenyekiti hapa, anachoenda kuzungumza mwenyekiti hapa, ujiangalie. Akizungumza masuala ya bei ama ya maisha kupanda, ujiangalie wewe uko upande gani pamoja na kuwa CCM. Je, wewe ni mtu ambaye ukienda kununua sukari dukani bei inapungua? Je, wewe ukienda kuuza pamba yako bei unapandishwa sio 1060? Je, maisha yanavyoenda kuwa magumu, kama unafukuzwa kule mwaloni, kama stendi imehamishwa ambayo ingekuja ile eneo lako ukafanya biashara ukaingiza kipato, familia yako ikaendelea kuishi, wewe unafaidika nini na hayo mambo? Mwenyekiti anaenda kufunguka kila kitu hapa. Sasa tusiwe washabiki wa vyama bila kutafakari ujumbe tunaopewa na viongozi wa upinzani, kwamba ujumbe huu ni unanigusa na unagusa maisha ya wanangu na wajukuu. Ndugu zangu wana wa Nyashimo, baada ya kuzungumza machache, nichukue nafasi hii pia kabla sijamkaribisha mheshimiwa mwenyekiti, nimkaribishe mjumbe wa kamati kuu Mheshimiwa Grace. Karibu sana aweze kuzungumza na wana wa Nyashimo.
Nyashimo Peoples! Kama mlivyotambulishwa, ninaitwa Grace Kiwelu, ni mjumbe wa kamati kuu, lakini nilikuwa mbunge wa viti maalum natoka mkoa wa Kilimanjaro na niligombea jimbo la Vunjo kutoka mkoa wa Kilimanjaro. Ndugu zangu, nimekuja kwenu leo pamoja na viongozi tulioongozana nao kuja kuzungumza na ninyi jinsi Tanzania yetu inavyokwenda. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulitangulia kufika hapa kabla ya kuja kule mkutano uliotoka. Tulikutana na malalamiko ya wananchi. Walikuwa wanamlalamikia diwani kwamba amewachangisha kila kaya shilingi 10,000 ya kujenga choo. Choo mpaka leo hakijakamilika na bado wanaendelea kuchangishwa. Ndugu zangu, niwaambieni, na ndio maana tumekuja hapa leo kuzungumza nanyi. Viongozi walioko madarakani leo wa Chama cha Mapinduzi hawawezi kuwasemea matatizo yenu. Wanachoweza ni kuwachangisha wananchi ninyi masikini ambao maisha yenu yanazidi kudidimia kwa sababu ya umaskini uliopo sasa. Maisha yanazidi kuwa magumu. Kuna mama nimemkuta hapa analalamika kipande cha sabuni kilikuwa shilingi 200, leo anasema kinauzwa 500. Sukari imepanda, mafuta ya kupika yamepanda. Mlo mmoja kwa wananchi wa Busega leo unaonekana ni shida. Leo wananchi wa Busega kila maharage inaonekana ni anasa, maharage nayo yamepanda. Ndugu zangu, tunawaombeni sana mkaiunge Chadema mkono. Tumekuja na operation jumlisha 255 ya kujisajili, ya okoa bandari zetu na katiba mpya. Lakini liko zoezi linaendelea hapa la uandikishaji kwa kadi za kidigitali. Na yuko kijana hapa ametoka kanda ya kaskazini, amekuja kwenu kuhakikisha anawasajili pamoja ya kushirikiana nanyi ili tupate wanachama wa kutosha ili tuweze kuiondoa CCM madarakani. Na niwaambie, CCM inawezekana na Tanzania ikaendelea ikiondoka madarakani. Lakini tukiendelea kuikumbatia CCM, ndugu zangu, maisha yenu yataendelea kudidimia. Leo mnalia bei ya pamba na mna mbunge bungeni. Mbunge anashindwa kutetea bei ipande, anakwenda kuuza bandari. Bandari zetu ameziuza, mwenyekiti wetu wa chama atazungumza. Lakini niwaombeni sana wananchi wa Nyashimo, Mkatuunge mkono kwenye zoezi hili za uandikishaji wa kadi za kidigitali, tupate wanachama wengi wa kutosha. Nyumba imara ni msingi imara, msingi imara ni ninyi wanachama, mkaiunge Chadema mkono. Ninawashukuru, muda ni mchache, nimuombe sasa nimlete mwenyekiti mstaafu wa BAVICHA Mheshimiwa Sosopi, naye ni mjumbe wa kamati kuu, aongee na ninyi machache ili muweze kuwasikiliza viongozi wetu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Nyashimo, habari ya jioni. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Hebu tusalimiane kama tuko tayari kwa mabadiliko. Weka mkono kama mimi. Weka mkono kama mimi. Tusalimiane na mwenyekiti apate nguvu ya kusema na sisi. Weka kama mimi, pekecha ipo nguvu. Pekecha, pekecha, zungusha, zungusha, zungusha. Peoples. Mbona haina afya? Eh? Hebu ipe tena tuone kama kweli na afya. Ipe nguvu. People. People. Naitwa Patrick Ole Sosopi, ni mjumbe wa kamati kuu ya Chadema Taifa na mwenyekiti wa vijana wa Chadema Taifa mstaafu. Ndugu zangu, ninaomba niwashukuru sana kwa kuja kutusikiliza. Ninatambua mna hamu ya kusikiliza viongozi wetu wakuu, hasa mwenyekiti. Ninaomba niseme na nyinyi machache sana. Tambueni kwamba tunachokifanya hapa, tunachokizungumza hapa, tunazungumza mustakabali wa maisha yenu. Tunazungumza mustakabali wa maisha wa Tanzania wote. Tunazungumza hali za maisha tulionayo. Tunahitaji mtambue siasa ni maisha. Na wajibu namba moja wa chama chochote kinapoingia madarakani ama serikali inakuwa na ilani na kueleza mkikichagua chama hicho serikali yake itakwenda kufanya nini. Niwakumbushe tu kwamba nchi hii haijawahi kuongozwa na chama kingine chochote zaidi ya CCM. Na CCM wamekuwa wakituahidi wakati wote kwamba watatatua changamoto za maisha yetu. Na hata wakati taifa hili linatafuta uhuru kutoka kwa wakoloni wazungu, walisema kwamba wazungu ondokeni Tanzania kwa sababu mmeshindwa kutuondolea umasikini, mmeshindwa kutuondolea ujinga, mmeshindwa kutuondolea maradhi. Lakini CCM imeingia madarakani miaka 60, umasikini umeendelea kukithiri. Leo nyinyi hapa ni wakulima. Leo nyinyi hapa ni wafugaji. Leo nyinyi hapa ni wavuvi. Ni mita 500 kutoka hapa kwenda hapo ziwani Victoria, ambako samaki zipo, Mungu amezileta, sato zipo, lakini hatuna uwezo wa kununua na kula sato. Tunakula fulu na dagaa. Hatuwezi kula sangara, hatuwezi kula sato, zinakwenda Ulaya. Sato ambazo sisi hatulishi chakula wala hatuchungi kama ng'ombe au mbuzi. Dagaa ambao eti ndo chakula kinachostahili cha watu wa Busega kula na fulu, reject. Alafu mnajiona wajanja sisi mwakija hapo wakiimba na kuwapa tisheti, kofia na kanga, mnafurahi na kuona ni maisha ya kawaida. Nendeni mkafanye mabadiliko. Chadema tunataka tubadilishe maisha ya Watanzania. Tupeni dhamana, jiungeni na Chadema kwa sababu inawezekana. Ni lazima tufanye maamuzi. Tuache ushabiki wa siasa kama ushabiki wa Simba na Yanga. Ukifanya uchaguzi mbovu kwa kiongozi mbovu, leo tuna diwani wa CCM, Tuna mbunge wa CCM, mwenyekiti wa kitongoji wa CCM, mwenyekiti wa kijiji wa CCM, tuna rais wa CCM. Nilitegemea nikija hapa nikute neema, ni maisha shida tupu. Poleni sana. Naibu katibu mkuu, karibu uendelee na itifaki nyingine. Oh, mwenyekiti wa kanda dada yangu Gimbi Masaba, karibu sana uendelee na itifaki.
Nyashimo Peoples Abinge Chadema wabeja sana. Kwa majina yangu naitwa Gimbi Doto Masaba, ni mbunge mstaafu wa viti maalum mkoa huu wa Simiyu. Ni mwenyeji kwa sasa, ni kaimu mwenyekiti wa kanda ya Serengeti, Simiyu, Mara na Shinyanga. Ndugu zangu, tumekuja Nyashimo tukiwa na mwenyekiti wa chama taifa, kwa maana nyingine mwenye chama cha upinzani kikuu hapa nchini yuko Nyashimo saizi. Tumekuja hapa tukiwa tumetokea kwenye mikutano mingine 6, na huu ni mkutano wa 7 kwa siku ya leo mwenyekiti wetu wa chama amefanya. Na hapa ndio itakuwa hitimisho letu kwa siku ya leo. Ndugu zangu, mimi nataka nilinde muda wa mheshimiwa mwenyekiti wa chama chetu, lakini kabla sijaingia kwenye itifaki zingine, naomba tu niongezee pale aliposema dadangu Grace kwamba chama chetu kiko kidigitali. Tumewaletea vijana ambao wanapita humu kusajili wanachama wetu ili mpate kadi za kidigitali ambazo zina mfanano wa kadi za kibenki. Ndugu zangu, tuungeni mkono chama chetu, tushike dola, kwa sababu tunapozungumza matatizo ya CCM, haki ya mama hatuwezi kuyamaliza. Kwa mfano, hapa niliposimama hapa, umbali wa kutoka ziwani na hapa ni karibu sana, imezidi sana, labda ni kilomita 2. Lakini na nyie mmo ndani ya orodha ya watu ambao hamna maji safi na salama. Lakini na nyie mpo. Yaani serikali imeshindwa kuweka hata miundombinu tu ya kutengeneza mradi wa kilimo cha umwagiliaji hapa ng'ambo tu. Hata hicho kimeshindikana. Ndugu zangu, tukizungumza hapa Mnyashimo, shughuli zenu ni za uvuvi. Lakini cha kushangaza, samaki hazipatikani. Na hii ni kwa sababu serikali inashindwa kuwawekea miundombinu mizuri ya kupata nyavu ambazo ni nzuri, ambazo zinaweza zikawapa samaki wazuri, na ni wengi. Kwa hiyo mnaenda kuvua, badala ya kuboreshewa miundombinu, mnaambiwa nyavu ni feki. Lakini viwanda vinavyotengeneza nyavu feki, wao hawaoni kama wanatengeneza feki. Hivi nyie niwaulize, mnatengeneza nyavu feki nyie? Manake nyie si mnauziwa? Kwa mnaweza mkaona kwamba taifa hili hatuna viongozi ambao wako bora katika taifa hili. Viongozi wazuri nyie wenyewe ni mashahidi. Viongozi wazuri wako Chadema. Leo tumekusanyika hapa kumsikiliza kiongozi makini kutoka chama cha upinzani. Kwa hiyo ninaomba ndugu zangu, tunapozungumza Chadema tuungeni mkono na mtuelewe. Mtuelewe kwamba tuna hoja. Tulisema kwenye uchaguzi mkuu wa 2020 kwamba Chadema ikishika dola tutabadilisha maisha ya watu. Eleweni, bado tunaendelea kusimamia hoja zetu kwamba tutabadilisha maisha ya watu. Mheshimiwa mwenyekiti wa chama, kabla sijaendelea na itifaki, naomba niseme jambo. Mheshimiwa mwenyekiti, hapa kwenye jukwaa letu tupo na mgeni. Mgeni ambaye amekuwa mtumishi wa serikali, lakini vile vile aliingia kwenye kinyang'anyiro cha kura za maoni katika jimbo hili la Busega. Yupo hapa na leo anataka kujiunga na chama cha Chadema. Anaitwa Lucas Mazoya. Karibu sana kaka Lucas Mazoya, ili na nimuombe mheshimiwa mwenyekiti kama itakupendeza umpokee mheshimiwa mwenyekiti. Karibu sana.
Ngumi kidogo, kunja ngumi kidogo. People! Bado sijasikia. People! Asante sana Busega. Mwenyekiti, kwa heshima hii ulionipa nami ya kunipokea ndani ya chama cha Chadema, ninaunga juhudi hizi baada ya kuwiwa na kuona utetezi wenu kwenye majambo makubwa ya rasilimali za nchi kama ambavyo umeendelea kufanya sehemu nyingi, nimekusikia. Sasa kunikaribisha hapa, mimi kwangu ni fursa ya kuhakikisha tunapata wanachama wengi wapya, maana tayari nimeingia kazini. Kwa mantiki hiyo, mimi nimetoa mashine ya kisasa kabisa ya kutengeneza vitambulisho vya wanachama wetu wapya na wa zamani mpya. Naomba ipokee tafadhali.
Makofi mengi kwa mazoea, makofi mengi Busega.
Nyashimo peoples! Ongeni uisaga na songe. Mheshimiwa kakangu Lucas, nakushukuru sana. Nakushukuru sana. Karibu sana ndani ya chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kuingia Chadema ni ufahari mkubwa. Walioko Chadema wote ni wajanja. Ninaamini umeamua kuchagua njia ya haki. Karibu sana na Mungu akubariki sana. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimkaribishe naibu katibu mkuu Zanzibar azungumze na wananyashimo.
Nyashimo mambo? Bado Nyashimo au mmenisusia? Nyashimo mambo? Kama nilivyotambulishwa, ninaitwa Salum Mwalimu, ni naibu katibu mkuu wa chama upande wa Zanzibar. Sio mgeni Nyashimo, nilikuja wakati wa uchaguzi mkuu, wakati huo nikiwa ninagombea nafasi ya umakamu wa rais. Nilizungumza na watu wa Nyashimo na nikawaomba ridhaa yenu watu wa Nyashimo na watu wa Busega kwa ujumla wake, mtuamini Chadema, mtuunge mkono Chadema, mtukubali Chadema ili tuweze kupata nafasi ya kutekeleza maono, fikra, mipango na tafakuri tulizo nazo sisi Chadema dhidi ya mustakabali wa nchi yetu. Lakini ni bahati mbaya, yaliyotokea yametokea na hatuna sababu sana ya kuyazungumza yaliyotokea. Kikubwa tunamshukuru Mungu kwamba tuko wazima, tuko na afya njema, ametunuku, ameendelea kututunuku pumzi zake Mwenyezi Mungu. Tuendelee kupambana kwa ajili ya uchaguzi mkuu ujao. Na leo tulipo hapa Nyashimo, tupo kwenye ziara maalum ya kichama ambao huu ni mkoa wa saba wa mkoa wa nane tangu tumeianza ziara hii. Tulianza ziara hii kwenye mkoa wa Kigoma, tukaenda mkoa wa Katavi, tukaenda mkoa wa Tabora, ambako kichama tunaita kanda ya magharibi. Tulipomaliza kanda ya magharibi, tukaingia mkoa wa Kagera, mkoa wa Geita na mkoa wa Mwanza, ambapo kichama tunaita kanda ya Victoria. Na juzi wiki iliyopita tumeanza kwenye kanda yenu ya Serengeti kichama, Inayoundwa na mikoa mitatu, mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Simiyu na mkoa wa Mara. Kimsingi leo tunahitimisha katika mkoa wa Simiyu tukiwa tumebakiza mkutano mmoja wa kesho Dutwa. Tutapiga Dutwa na Badugu, na baada ya hapo tunafunga mkoa wa Simiyu, tunaanza mkoa wa Mara ukiwa ni mkoa wa 9 tangu tumeanza ziara hii. Lengo la ziara hii, ndugu zangu Wanyashimo, ni kuweza kuwafikia Watanzania kwenye kila kijiji, kwenye kila kitongoji, kwenye kila mtaa, kwenye kila kata, kwenye kila shehia kule Zanzibar, kwenye majimbo yote, wilaya zote, mikoa yote na pande zote mbili za muungano wetu kwa maana ya Zanzibar na Tanganyika. Tunawazungukia Watanzania tukiwaomba waendelee kuiamini na kuiunga mkono Chadema. Tunawazungukia Watanzania tukiwataka tujadili maisha yetu ya jana, maisha yetu ya leo, ili yaweze kutusaidia kufanya maamuzi juu ya maisha yetu ya kesho. Tunawazungukia Watanzania tukiwaambia Chadema tuko tayari na tumeanza kujiandaa na uchaguzi mkuu wa serikali za mitaa mwakani na baadaye uchaguzi mkuu wa udiwani, ubunge na urais mwaka 2025. Tafsiri ya hiyo ni nini? Tunawaomba kama ambavyo tumewaomba wananchi wa Tanzania sehemu nyingine mbalimbali, tunawaomba watu wa Nyashimo mtuunge mkono. Namna moja na njia bora ya kutunga mkono ni kila mwananyashimo kuhakikisha amesajiliwa kama ambavyo wenzangu wametangulia, na kila mwananyashimo ahakikishe amelipa ada yake ya shilingi 2500 kwenye chama, ambayo ndiyo sadaka yake ya kuhakikisha chama hiki kinaendelea kuwa imara na kinaendelea kubeba matumaini ya Watanzania bila ya kujali itikadi za dini, bila kujali rangi, bila kujali jinsia, bila kujali ukanda, bila kujali vipato vyetu Watanzania. Tunawaomba Watanzania wa Nyashimo mlione hilo na mlitambue hilo, na asiondoke mtu leo hapa bila ya kuona wivu wa kusajiliwa na Chadema, bila ya kuona wivu wa kulipa ada yake ya Chadema, na bila kuona wivu wa kumiliki kadi yake ya Chadema, ambapo kadi zetu kwa sasa ni kadi za kisasa na wala sio yale makadi ya makaratasi kama aliyokuwepo kule zamani. Linaloendana na hilo, ndugu zangu wa Nyashimo, nimewaambia tunajiandaa na uchaguzi. Uchaguzi unahitaji wagombea. Wale wote ambao wanadhani wanahitaji kuwa viongozi kupitia Chadema, viongozi wa kiserikali, iwe kwenye ngazi ya kitongoji, iwe kwenye ngazi ya kijiji, iwe kwenye ngazi ya mtaa, ambapo uchaguzi ni mwakani, wajitokeze sasa, waorodheshe nia zao hizo kwa viongozi wetu wa kata na jimbo, ili tuwajue mapema, tuanze kuwachuja mapema, tuanze kuwapima mapema na tuanze kuwaandaa mapema, ikiwemo kuwatambulisha kwa wapiga kura mapema. Hatuhitaji kwenda kwenye uchaguzi mkuu tukiwa hatuna uhakika nani ni mwenyekiti wetu wa kitongoji, nani ni mwenyekiti wetu wa kijiji na nani ni mwenyekiti wetu wa mtaa. Hivyo hivyo tunavyojiandaa na uchaguzi wa mkuu mwaka 2025, wale wote ambao wanadhani wanahitaji kuwa wagombea kupitia Chadema, iwe ngazi ya udiwani, iwe ngazi ya ubunge na hata ngazi ya urais, milango iko wazi, wajitokeze sasa, tuwaone, tuwapime, tuwachuje, tuwaandae na tuwatangaze kwa wananchi. Tunahitaji 2025 tuanze kujua sasa nani wa diwani wetu hapa, nani mbunge wetu hapa. Mambo hayo ndio tunayozunguka kwenye operesheni hii tuliyoipa jina la alama ya kujumlisha 255, ambayo inakwenda kutufikisha nchi nzima, na leo tunakaribia kukamilisha mkoa wa 8 wa kiserikali katika operesheni hiyo. Kwa hiyo ninawaomba sana ndugu zangu wa Nyashimo, sana, mashine iliyotolewa hapa na kamanda wetu Lucas, Kamanda Lucas, ndio mashine tunazozitumia kuzalisha kadi zetu za kisasa, ndizo tunazozitumia sasa hivi. Hatuna tena biashara ya kadi zile za kizamani zamani. Kwa hiyo ninawaomba sana, wataalamu wetu wako hapa, hata baada ya mkutano zoezi linaweza kuendelea kumsajili kila ambaye Amewiwa kuwa mwanachadema na ambaye amewiwa kuwa na kadi yake. Linaloendana na hilo, ili tumkaribishe mwenyekiti wetu azungumze, tumeandika kwenye ndege yetu kama tulivyoanza operation hii, tunasema tume huru ya uchaguzi na katiba mpya. Tunawaomba Watanzania mtuunge mkono kwenye suala la kuiomba katiba mpya na kuidai katiba mpya na kuitafuta katiba mpya katika nchi yetu. Tunahitaji katiba mpya ili tuyaweke maisha yetu na watoto wetu na vizazi vyetu vijavyo katika mustakabali ulio wa uhakika kwenye suala la rasilimali, kwenye suala la madaraka ya viongozi wetu, kwenye suala la haki zetu kama wananchi wa kuamua nani atuongoze, kwenye wajibu wa serikali kwa wananchi na wajibu wa wananchi kwenye serikali. Tukiendelea hivi na katiba hii, tunaishi katika maisha ya kubahatisha Watanzania, kwa sababu hatujui aliye madarakani anaweza kufanya nini dhidi ya maisha yetu. Na katiba ya sasa inampa madaraka makubwa sana rais wa nchi yetu, makubwa mno. Akiamua ufungwe rais, hayuko yeyote kwenye nchi hii anayeweza kumuuliza rais kwa nini huyu afungwe. Akiamua uachiwe rais, hata kama mahakama imekutia hatiani, hakuna chombo chenye uwezo wa kumuuliza rais kwa nini huyu aachiwe wakati ni mhalifu na amehukumiwa na mahakama ya kisheria. Rais ndiye anayeteua kila mtu, rais ndiye anayeamua kila jambo. Tunadhani wakati umefika ili tuwe na katiba ambayo mamlaka yanaondolewa kwa rais, yanarudishwa kwa wananchi, na wananchi ndio waamue wanahitaji nini kwenye nchi yao. Nitawapa mfano mdogo tu wa kuhitimisha hoja hiyo. Leo tunachagua diwani, tunachagua madiwani, si ndio? Diwani tunaweza tukamchagua kwa mapenzi makubwa, akiingia madarakani ameapishwa kuwa mheshimiwa diwani, badala ya kurudi kushirikiana na sisi kwenye kutafuta maendeleo na kudai haki zetu, diwani yule yule anaanza kushirikiana na mgambo na polisi kuanza kutupiga sisi ambao tumempa kura na kumweka madarakani. Uongo? Uongo ndugu zangu? Leo tunachagua mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji huyo huyo, mwenyekiti wa kitongoji huyo huyo anatugeuka, anaanza kuwakatili dhidi ya haki zetu na maisha yetu. Lakini Watanzania hatuna uwezo wa kumfanya chochote. Tutaishi kwa mateso ya diwani kwa miaka 5, tutaishi na mateso ya mwenyekiti wa kijiji kwa miaka 5. Hatuna haki ya kumfanya chochote, labda chama chake kimfukuze. Tunasema tunataka katiba ambayo tukichagua diwani akituzingua, wananchi tuitane tuseme hatumtaki, na katiba ituruhusu kumkataa, turudi kuchagua diwani mwingine kabla ya miaka 5. Tunachagua mbunge, haendi Dodoma kutetea haki zetu, anaenda kulala, anaenda kutafuta utajiri. Tunataka katiba itupe mamlaka watu wa Busega, tuseme huyu diwani ametuzingua, na katiba ituruhusu kumuondoa, tuchague mbunge mwingine kabla ya miaka 5. Hiyo ndio katiba tunayoipigania Chadema, pamoja na mambo mengine. Ninawashukuru sana ndugu zangu wa Nyashimo, ninawapenda sana, Mungu awabariki sana. Sasa tumlete Freeman Aikaeli Mbowe. We, DJ subiri kidogo bana. Nikisema Freeman Aikaeli Mbowe, wewe unamalizia Mwamba. Sawa sawa, nani? Nani? Sasa tunamleta Freeman Aikaeli Mbowe. Freeman Aikaeli Mbowe. Nyanyua mkono namna hii. Ehe, kushoto, kulia, kushoto, kulia. Ehe. Angalia jirani yako kama hajanyanyua huo, mshtue kidogo. Ehe, tuvushe, tuvushe mwamba, tuvushe, tuvushe Mbowe, tuvushe, tuvushe mwamba, tuvushe.
Asante sana. Asante sana. Ndugu zangu, wana wa nchi, wana wa Nyashimo, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Nami naungana na wenzangu Kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa kibali cha kuzungumza leo Nyashimo. Huu ni mkutano wetu wa mwisho kwa siku ya leo, na leo tutalala Nyashimo. Kisha kesho tutamalizia ziara yetu mkoa wa Simiyu, kisha tutaingia mkoa wa Mara. Kama ambavyo watangulizi wangu wamezungumza, sisi kama chama kikuu cha upinzani nchini tumeamua kuzunguka nchi nzima kuzungumza na Watanzania wote wa vyama vyote, wa jinsia na makabila yote kuhusu nchi yetu ilikotoka, ilipo na inapopaswa kwenda. Watanzania wenzangu, naita Watanzania kwa sababu najua wako wa Chadema, wako wa vyama vingine, wote sisi ni Watanzania. Kuna mambo ya msingi ambayo sisi kama chama tumeona ni lazima tuyafikishe kwa wananchi, na tuyafikishe kwa wananchi bila woga, bila kusita, kwa sababu nchi yetu inakokwenda siko salama. Kila siku inayokwenda kwa Mungu, maisha ya watu wetu yanabadilika, umasikini wa watu unaongezeka, uchumi wa nchi unakuwa, lakini kukua kwa uchumi kunafaidisha wachache wanaokula keki ya kukua kwa pato la taifa. Wananchi walio wengi maisha yao yanazidi kuwa magumu. Kwa makusudi kabisa, Chadema kama chama kikuu cha siasa na upinzani nchini tumeamua zaidi tupeleke nguvu zetu vijijini. Kwa sababu gani vijijini? Ndugu zangu, asilimia kubwa ya Watanzania wanaishi vijijini, na wote tunaoishi mijini asili zetu ni vijijini. Watanzania wanaoishi vijijini wanapigika sana, wana shida sana, wana maumivu mno. Serikali ya CCM inapeleka 80% za pato la taifa kuendeleza miji, lakini watu wa vijijini ndio watu ambao wanapata shida, lakini wao ndio wazalishaji wakubwa wanaolisha taifa. Uongo kweli? Kwa hiyo sisi tumesema ukienda vijijini unakutana na michango ya kila aina. Ukienda vijijini michango ya shule, ukienda vijijini michango ya zahanati, ukienda vijijini michango ya choo, ukienda vijijini michango, michango, michango. Lakini watu wanaokula keki ya taifa hili ni watu wanaoishi mijini. Mijini hawachangii barabara, mijini hawachangii madarasa, hawachangii ujenzi wa shule za sekondari wala za msingi. Wanajengewa mashule ya ghorofa na serikali. Mijini wanajengewa hospitali na vituo vya afya na hospitali ya rufaa. Watu wa mijini wanapewa keki ya taifa. Ukija vijijini ndio ambao wanafuga mifugo inayotupa maziwa mjini. Ninyi wa vijijini ndio ambao mnavua samaki tunaokula mjini. Ninyi wa vijijini ndio mnaofuga ng'ombe wanaotupa nyama mijini, maziwa tunayokunywa mjini, kuku tunaokula mjini. Lakini watu wa vijijini ndio watu ambao mnateseka kuliko watu wote. Na ndugu zangu wa vijijini, sisi kama chama cha Chadema tumekaa bungeni wengine kwa miaka mirefu, kwa kipindi kirefu. Tumeona namna serikali ya CCM isivyokuwa na mkakati wowote wa kumaliza umasikini wa wakulima wetu, wafugaji wetu, wavuvi na hata wachimbaji wa madini madogo madogo. Kwa hiyo ninyi ni wazalishaji wa taifa,
Ninyi ndio mnatoa lishe ya taifa, lakini ninyi ndio mnaumia kuliko Watanzania wote. Katika miji yote ya nchi yetu, miji yetu, makao makuu ya mikoa na jiji kuu kama Dar es Salaam na Dodoma, asilimia ya watu 90% wana maji safi na salama. Lakini vijijini, nimezunguka ukanda mzima wa ziwa, nikakumbuka wimbo wa Bob Marley anaosema Bob Marley kwamba ni wajinga tu na vichaa ambao wanaweza kulalamika kiu katikati ya maji. Watu wamezunguka ziwa Victoria. Ziwa Victoria ndio hifadhi ya maji baridi kubwa kuliko wote barani Afrika. Lakini watu waliozunguka ziwa hili wa vijijini, 80% hawana maji safi na salama ya kunywa. Tunajiuliza, hivi serikali, nimekwenda Busega, sio Busega, nimekwenda Kishapu, nimekwenda Meatu, nimekwenda Kisesa, nimepita kwenye vijiji na vitongoji almost vyote. Unakuta wananchi kwenye mito, mikondo ya maji, wanachimba mchanga kukuta maji. Yale maji ndio wanaokunywa wao na mifugo yao. Na serikali inaona miaka 60 baada ya uhuru. Ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi cha leo kimesahau biashara ya kuwasaidia wakulima, kimesahau biashara ya kuwasaidia wafanyabiashara, kimesahau biashara ya kusaidia wavuvi na hata wafugaji. Chama cha Mapinduzi leo ni biashara. Chama cha Mapinduzi ni dini. Ukiona kiongozi anatafuta cheo CCM, anatafuta ulaji. Akitafuta udiwani, anatafuta ulaji kwake na familia yake, lakini sio kuhudumia jamii. Hata ungekuwa mtakatifu kama malaika, ukiingia CCM baada ya mwezi mmoja utatoka kama ibilisi, kwa sababu utamaduni wa chama kile ni wizi na udhulumu wakati wote. Ndugu zangu Wanyashimo, haya mambo sio ya kucheka, ni mambo ya kuona uchungu. Ukiangalia rasilimali za nchi hii na hali ya wananchi, ndio unajua tuna kila sababu ya kuunganisha nguvu zetu tuweze kupata ukombozi wa pili wa taifa hili. Chama cha Mapinduzi, historia yake kilikuwa na mwasisi wa taifa hili, Mwalimu Nyerere. Wakati ule wa Nyerere ndio chama hiki kilikuwa kinawafikiria wafanyakazi, wakulima, wafugaji na wavuvi. CCM ya leo ni mgambo wa biashara. Na waombe ndugu zangu, Mwalimu alikuwa kiongozi wa mwisho wa CCM ambaye alitumikia taifa hili kwa miaka 25. Mwalimu, hakuna rekodi mahali kokote au mtu yeyote anayeweza kumnyoshea Mwalimu Nyerere kidole kwamba baba wa taifa ulidhulumu mali ya mtu binafsi kwa ajili ya familia yako. Huwezi kumnyoshea Nyerere kwamba ulipendelea watoto wako ama ulipendelea mke wako ama ukapendelea mkwe wako. Mwalimu Nyerere hakufanya ujinga huo. Mwalimu Nyerere alikuwa kiongozi wa watu aliyoamini katika maendeleo ya watu wote. Ana makosa yake ya kibinadamu, lakini sio makosa ya rushwa wala sio makosa ya wizi. CCM ya leo ni genge la walanuzi. Mwalimu aliongoza nchi kwa miaka 25. Kwa miaka 25 Nyerere hakuwahi kumpendelea mwanaye yeyote, japo ameongoza nchi hii kwa kipindi kirefu kuliko rais mwingine yeyote. Miaka 25 Nyerere, hata nyumba ya kustaafu hakuwa nayo. Mwalimu amekuja kujengewa nyumba ya kustaafu Butiama na wanajeshi wa Jeshi la Ulinzi wa Tanzania. Wamekuja kumjengea Mwalimu nyumba ya kustaafu kwa sababu Mwalimu hakujilimbikizia mali. Mwalimu alijenga viwanda. Mheshimiwa, naomba tafadhali, naomba utulivu. Tafadhali. Tuko na mambo serious, tunaomba tuwe serious. Ndugu zangu, leo wakulima wa pamba mnalia.
Mnalalamika bei ya pamba, uongo kweli? Hamjiulizi imekuwaje? Zamani tunakuwa kina Mbowe, pamba ilikuwa inaitwa dhahabu nyeupe ya ukanda wa Ziwa. Wakati huo pamba yetu ilikuwa ina soko la uhakika. Wakati wa Mwalimu, kwa nini yaliwezekana wakati wa Nyerere yashindikane wakati mwingine wa viongozi wengine wa CCM? Wakati wa Mwalimu tulikuwa na kiwanda cha nguo Mwanza kinaitwa Mwatex. Mwatex kilikuwa kinaajiri kwa shifti zote watu 4800. Kiwanda cha Mwatex. Musoma kulikuwa na kiwanda cha nguo kinaitwa Mutex. Kilikuwa ni kidogo kwa Mwatex, kinaajiri watu 2700. Hebu fikiria watu 4000 wakiajiriwa, hii mwashimo yote inazama kiwandani na haitoshi. Dar es Salaam kulikuwa kuna kiwanda cha nguo kinaitwa Urafiki Textile cha kati ya Tanzania na China. Kulikuwa na kiwanda kinaitwa Sungura Tex. Arusha kulikuwa na kiwanda kinaitwa Kiltex. Morogoro kuna kiwanda kinaitwa Polytex Morogoro. Viwanda vyote hivi vilikuwa vinatumia pamba 65% ya pamba inayozalishwa na Wasukuma. Kwa hiyo pamba ilikuwa na uhakika, pamba yenu inakwenda kuishia kuwa kanga, inakwenda kuwa vitenge. Hatukuagiza vitenge Ulaya, hatukuagiza kanga China. Tulitengeneza vitambaa vitokanayo na pamba ya Watanzania. Kwa hiyo Msukuma alizalisha pamba, Wajinari wakachambua pamba, viwanda vyetu vikatengeneza nguo, nguo zikarudi zikavaliwa na wananchi. Wakati Mwalimu anajenga viwanda hivi, Tanzania ilikuwa ina idadi ya watu milioni 20. Leo tuna watu milioni 64. Wote tunavaa mitumba, alafu tunalalamika bei ya pamba. Pamba kazi yake ni moja kubwa, sio kufunga vidonda. Kazi ya kwanza ya pamba ni kuzalisha nguo. Tumeua viwanda vyote vya pamba chini ya CCM. Ili CCM sasa, makada wa CCM, wabunge wa CCM, viongozi wa serikali ndio wanaofanya biashara ya kuwa wachuuzi wa pamba. Wakulima mnalalamika. Tutaendelea hivyo kuwa nchi ya wavaa mitumba mpaka lini? Ndugu zangu, nchi yoyote inakuwa kiuchumi pale inapokuwa na soko. Soko. Tanzania ni nchi kubwa, uchumi mkubwa, kwa sababu tuna idadi kubwa ya watu. Tuna watu milioni 64 wa kuvisha nguo, lakini hatuna viwanda vya kutengeneza nguo. Tunalima pamba, tunawauzia watu wa nje, wanatengeneza wao nguo, wanaturudishia kununua nguo. Tunapoteza ajira za watu wetu, na bado tuna watu wako serikalini tunawaita viongozi. Jaribuni kufikiria, nchi yote tunavaa mitumba. 95% ya Watanzania tunavaa mitumba kwenye nchi inayolima pamba. Ndugu zangu, mitumba kwa lugha nyepesi maana yake ni kafa Ulaya. Yaani tunasubiri mzungu amekufa Ulaya, tunakuja tunavaa fulana hapa imeandikwa mortuary attendant. Unajua maana ya mortuary attendant? Mhudumu wa chumba cha maiti. Ukiangalia hapa asilimia kubwa tunavaa mitumba. Uongo jamani? Tunakuwaje taifa linadharaulika? Tunadhalilisha nchi yetu. Tuna uwezo wa kulima pamba, tuna uwezo wa kuzalisha nguo, lakini leo kanga wanazovaa mama zetu zinatoka India, zinatoka Pakistani na Vietnam, na wao wananunua pamba Tanzania. Ndio sababu tunalalamika vijana hawana ajira. Kwa soko la watu milioni 65 la Watanzania, hata uniform za watoto tu zingetosha kujenga viwanda kadhaa vya nguo. Watoto wetu wote wa shule hao wanavaa uniform hizi.
Vitambaa vinatoka India, vitambaa vinatoka nje. Badala ya kuweka soko, watu wetu wakavishwa na taifa lao. Nchi ya Uganda, Museveni wiki iliyopita amepiga marufuku mitumba. Amesema itakuwa ni marufuku kuagiza nguo zilizotumika. Watu wajenge viwanda wazalishe nguo. Tunaweza kujenga viwanda, vingine wakazalisha vitambaa, wengine wakashona mashati, wengine wakashona t-shirt, wengine wakashona kanga, wengine wakashona blouse, magauni. Tuna uwezo huo na tuna watu ambao wanahitaji hizo kazi, lakini kwa sababu tuna viongozi wasiofikiri, ndio sababu nchi yetu ni maskini. Tuna viongozi wasio tena na uwezo wa kufikiri, ambao uwezo wao umefikiria kuiba na kukwapua rasilimali za nchi hii. Tumesema tumefungiwa kufanya siasa miaka 7. Tulifungiwa miaka 7 kwa sababu CCM walijua hawawezi tena kuchagulika bila kuiba kura. Uongo jamani? Na askari wetu wale ndio wezi wakubwa wa kura zetu. Yaani mimi kila mkutano napanda na polisi. Ninyi polisi ninyi ndio mlisaidia CCM kuwaibia wananchi kura zao. Uongo jamani? Wananchi wanalaani. Polisi, msirudie kosa hilo, mtapata laana milele. Waacheni CCM tupambane nao wenyewe, tumalizane nao visa ya kwanza. Msituletee mkosi wa CCM kwenye nchi hii. Peoples. Au mnasemaje makamanda? Mnasemaje ndugu zangu? Polisi hawa CCM wenyewe wanawatesa. Mmechoka kama sisi, uongo? Tumesema Chadema tunataka tuwaunganishe Watanzania wote. Tuitafute kweli na Mungu atafute kwenye utawala wa nchi yetu. Tunaomba muiunge Chadema mkono. Hiki chama kimejengwa kwa gharama kubwa sana. Kuna watu wengi wamekufa kwa ajili ya chama hiki. Kuna watu wamepigwa risasi kwa ajili ya chama hiki. Kuna watu wamefungwa kwa ajili ya chama hiki. Kuna watu wamefilisiwa kwa ajili ya chama hiki. Kabla ya mwenda zake tulikuwa na vyama vya siasa karibu 20. Vile vyama vyote vimepiga magoti kwa CCM. Vingine vimefunga ndoa ya mkeka na CCM, vingine vimeishiwa pumzi. Tanzania leo, siasa ya Tanzania imebaki ni mbio za farasi wawili. Farasi mmoja ni CCM, anayesimama upande wa dhuluma na kuonea wananchi, anayesimama kwa sababu ya wizi wa kura, anayetumia vyombo vya dola kuwatesa wale waliowaingiza kwenye madaraka. Farasi wa pili ni Chadema, chama pekee cha upinzani kilichobakia chenye uwezo wa kupambana na CCM mjini na vijijini, chenye uwezo wa kushinda na kubadilisha maisha ya Watanzania. Kwa watu wenye akili, watu wenye dhamira, watu wenye fikra, wanaowapenda watu, wanahitaji miaka 10 tu kubadilisha nchi hii. Wala huhitaji miujiza kutoa maji katika ziwa Victoria, kusambaza Mwanza yote, Geita yote, Shinyanga yote, Simiyu na Mara. Huhitaji sayansi ya kutengeneza ndege ama ya kwenda mwezini. Unahitaji dhamira. Nimepita kwenye vijiji na kata mbalimbali za wananchi wanaopakana na hifadhi za wanyama. Malalamiko yani mpaka unajisikia uchungu. Tembo wanavamia wananchi, wanakula mazao yao. Nimekwenda kwa watu wanaopakana na Maswa Game Reserve. Nimekwenda na watu wanaopakana na Serengeti. Kule Kagera, kule Kigoma tumepakana na watu ambao Mpanda wanapakana na hifadhi ya Katavi. Watanzania wanaopakana na mbuga wamekuwa wahanga wa mbuga.
Serikali ya CCM inawapendelea punda na wanyama kuliko binadamu. Nimekwenda Kisesa juzi, mahali panaitwa Sakasaka, nakutana na mwananchi ameng'atwa matako na fisi. Mnacheka? Tembo wanaingia wanakula maharage ya wananchi, wanakula mahindi, wanabomoa nyumba. Wananchi wamenyang'anywa silaha, hawaruhusiwi kupambana na tembo ama mnyama yoyote wa porini. Kwa hiyo wananchi eti wakiona tembo walie. Nimewaambia huo ni ujinga. Kama serikali imewanyang'anya silaha, tafuteni silaha za asili, pambaneni na tembo, teteeni maisha yenu. Ujinga huo. Hawa watu wa game wao wana silaha, wanawaambia Watanzania wa kawaida msiwe na silaha. Tembo miaka 60 baada ya uhuru, tembo wanatesa raia. Nimewaambia wale watu ni ujinga tu na dharau ya CCM na serikali yake. Hii mbuga yenu ya Serengeti inaitwa Serengeti upande wa Tanzania, upande wa Kenya mbuga hiyo hiyo inaitwa Masai Mara. Ni mbuga moja. Upande wa Kenya inaitwa Masai Mara, upande wa Tanzania inaitwa Serengeti. Wanyama wetu wanakwenda Kenya, wanarudi Tanzania, wanakwenda Kenya, wanarudi Tanzania, kutokana na majira ya mvua, kutafuta malisho. Wanyama wale hawajui mipaka, kwamba kuna mpaka wa Tanzania na Kenya, wao hawaelewi. Wao wanasonga na fuata malisho, kukikauka kule wanarudi Tanzania. Kwenye utalii wanaita ni immigration ya wanyama, kuhama kwa wanyama. Ukienda upande wa Kenya, taifa linalojitambua, Wakenya wanajitambua. Huwezi kusikia hadithi ya fisi kala matako ya mtu, wala huwezi kusikia hadithi ya tembo kala mahindi ya mkulima, kwa sababu mbuga zote za Kenya zote, serikali ya Kenya kupitia kitu shirika linaitwa Kenya Wildlife Corporation KWC, mbuga zote za Kenya zimezungushiwa uzio wa umeme. Uzio wa umeme ndio kiboko ya wanyama wa pori, hawakatizi. Na ndugu zangu, uzio wa umeme ni bomba za kusimamisha na waya za kupitisha basi. Tembo anafika kwenye uzio wa umeme, anakaa mita 5, hasogelei waya ule. Na wananchi upande wa pili, mifugo yao haikatizi ule waya wa umeme. Wana mbuga ya Masai Mara, wana mbuga ya Amboseli, wana mbuga ya Tsavo, wana hifadhi ya Naivasha. Wakenya kwenye jiji la Nairobi kuna National Park yenye wanyama Nairobi, inaitwa Nairobi National Park. Kuna punda, kuna tembo, kuna simba, kuna chui, kuna wanyama wote wakali kama ilivyokuwa Serengeti Nairobi. Na huwezi kusikia mwanaume au mwanamke mmoja ameumizwa, kwa sababu Wakenya wameweza kulinda wanyama wao, na upande wa pili wakawalinda wananchi wao kwa kuweka uzio. Kwa hiyo hata mifugo haiendi mbuga za wanyama. Hapa Tanzania wavuvi, sio wavuvi zamani. Hapa Watanzania wakulima na wafugaji wakati wa ukame mkubwa wanapeleka mifugo kwenye hifadhi. Wale wanyama wakikutwa kwenye hifadhi wanauzwa kwa mnada, wengine wanapigwa risasi, wananchi wenyewe wanapigwa risasi. Unapigaje wananchi wako risasi? Nchi hii ndugu zangu, adhabu ya kifo inatolewa na mahakama kuu peke yake. Kulinda wanyama, kulinda mbuzi, kondoo na ng'ombe kwenye hifadhi za wanyama haiwezi kuwa adhabu ya kifo. Hawa watu wetu wa game wanaua raia. Nimekwenda Mwanza, nikaenda kwenye visiwa Ukerewe kote nimezunguka.
Kuna mbuga ya wanyama kule, kuna hifadhi ya ziwa kule inaitwa hifadhi ya Mkondo, Rubondo. Kwenye hifadhi ya Rubondo ni kisiwa, wanakwenda wavuvi kutafuta samaki, wanakamatwa na watumishi wa serikali, wanafungwa mikono, wanafungwa mawe, wanatoswa ziwa Victoria. Kila familia kule na msiba. Serikali gani inasimamia kuua raia wake? Why? Na Watanzania wanaona ni jambo la kawaida watu kuuawa kwa sababu haijakufikia wewe. Ukatili wa CCM umezidi mipaka. Ni lazima Watanzania wote chini ya Chadema tuanzishe movement katika nchi ya kutetea utu na haki ya Watanzania wa kawaida wasiokuwa viongozi, hasa wananchi wa vijijini. Na Chadema tumesema tuko tayari kufanya kazi hiyo. Watu wanaingia kwenye utawala wa nchi hii sio kuwatumikia tena wananchi, wanakwenda kutumikia familia zao na fedha zao. Serikalini ni wizi asubuhi mpaka asubuhi. Ukanda wote umejaa madini. Hakuna ukanda wenye watu wengi kama ukanda wa Ziwa. Umejaa madini kuanzia Mara mpaka Kagera. Kule mpakani na Ngara kuna madini muhimu yanaitwa nickel na cobalt. Wanachukua wazungu. CCM unawauliza inakuwaje? 90% ya madini yote ukanda wa Ziwa yanachukuliwa na wageni. Sawa, hatukatai uwekezaji, lakini uwekezaji ambao unaweza ukaacha neema kwa Mtanzania, sio kuachia umasikini wa Tanzania. Watanzania wadogo wadogo, madini wanayotumia tumia hawa hayafiki 10%. Unakwenda Geita, pale kuna kampuni kubwa ya uwekezaji ya wazungu wa Canada na wa Marekani, wanaitwa GGM, Geita Gold Mine. Wanavuna dhahabu pale tani kwa tani, mamilioni na mamilioni ya dola. Ukiteremka Geita mjini pale, wananchi hawana maji safi na salama ya kunywa. Dhahabu pale inachukuliwa. Ukienda mji wa Kahama umezungukwa na dhahabu, na mji wenyewe wa Kahama chini ni dhahabu tupu. Yote wameshapewa wazungu. Dhahabu ikionekana mahali, Waafrika wanahamishwa. Aje mwekezaji, upumbavu gani? Nimekwenda Solwa, kata moja inaitwa Mwakitolyo. Mwakitolyo ni kata ina senta kubwa, imezungukwa na vilima vimejaa dhahabu. Ndio watoto wa Kisukuma, watoto wa Kitanzania walikuwa wanatafutia maisha yao pale. Diwani, mwenyekiti wa CCM, mbunge, hawa viongozi wa serikali wanawahamisha watoto wa Kitanzania wa Kisukuma, wanawaingiza watoto wa Kichina. Wachina leo ndio wamekuwa wachimbaji wadogo wadogo. Mwakitolyo imejaa Wachina tupu. Tunawauliza Watanzania wenzetu, mmelogwa? Mnategemea hawa watoto wakamalizie wapi umaskini wao? Watanzania mnaangalia tu, hasa nyewe Wasukuma, nyewe mnaonewa, mnaangalia tu, mnasema sana ndo tabu, takufa. Haya mambo lazima tuyabadilishe. Nimesema madini wamegawa, ndugu zangu, madini yote, sio tu ya kanda ya Ziwa. Nenda kokote nchi, madini yote almost yamepewa wazungu, Wachina, Waarabu. Ukienda kusini, mikoa ya Lindi na Mtwara ambayo yana hifadhi kubwa ya mafuta na gesi, kwa asilimia zaidi ya 80 gesi yote na mafuta yameshakabidhiwa makampuni ya nje. Hakuna kampuni ya Kitanzania inamiliki kitalu cha gesi na mafuta. Hizi mbuga za wanyama, Mungu ameweka mbuga za wanyama Tanzania ziwasaidie nyie muweze kupata kipato. Lakini serikali ya Tanzania kwa sababu ya ulafi wa viongozi wanagawa hata mbuga zetu za wanyama. Kila mahali kwenye wananchi wanapakana na hifadhi, wananchi wanafukuzwa. Wakiuliza kwa nini tunafukuzwa, wanaambiwa wanyama wa pori wanaongezeka, binadamu wataongezeki. Yaani binadamu wanaongezeka, wanyama wa pori wanaongezeka, lakini wanyama wa pori wanaongezewa eneo, binadamu tunafukuzwa. Hiyo akili matope. Matokeo yake wanagawa, wanapanua mipaka. Sasa kule ndani ya hifadhi wanauza viwanja na pori kwa wageni. Wanakwenda Ngorongoro, Loliondo, Wamasai, watu ambao kwa asili wanaishi na wanyama pori. Wamasai wanahamishwa. Hawa ni watoto wa Kitanzania. Wanaacha makaburi ya baba zao, babu zao, mila zao, wanahamishiwa Tanga. Eti wapishe wanyamapori wazaane vizuri. Alafu hilo pori anapewa Mwarabu. Mwarabu naye anafanya nini? Anahamisha twiga, anahamisha nyati, anahamisha tembo, anahamisha swala, anahamisha pundamilia, anahamisha kila mpaka nyoka. Ukienda Arabuni leo kwenye falme za Kiarabu, kuna kainchi kadogo kanaitwa Sharjah, kamepakana na Dubai. Wameanzisha mbuga yao ya wanyama mfano wa Serengeti. Wanyama wote wamewatoa Serengeti, mpaka miti ya Serengeti wamechukua, wameenda kupanda kule. Kwa hiyo wanawaambia wazungu, msiende Afrika mtapata malaria, njooni Dubai, wanyama wako hapa. Tuna akili ya matope, tunagawa rasilimali za nchi yetu. Ndugu zangu, hawa CCM tukiendelea kuendekeza kwa sababu ya woga wetu, hawa watoto hawa watakuja kufukua makaburi yetu, kutuuliza kama baba zao tulikuwa na akili timamu. Yaani kila kiongozi anaoingia anafikiria kugawa. Aliyefikiria kukusanya na kujenga ni mmoja tu, Nyerere. Hawa waliomfuata wote wanafikiria namna ya kugawana na watoto wao. Utasikia baba ni rais, mtoto ni waziri, mke ni mbunge. Huu umekuwa utawala wa kichifu. Sasa leo nilikuwa nasikia mama anaapisha mawaziri wapya. Tuna nchi ajabu. Yaani sijui aliyetuloga ni nani. Leo mama anaapisha eti mawaziri. Na huyo nampeleka pale ili akarekebishe mambo kidogo. Yaani unamuondoa mwizi huku unampeleka mwizi huku. Umemkabidhi boma la kuku unampeleka kwenye boma la mbuzi. Mwizi huyo huyo utapona. Na hii wizara ya TAMISEMI, najua TAMISEMI ina kazi kubwa na mwaka ujao kuna uchaguzi. Kwa hiyo nimempeleka Mchengerwa. Mchengerwa. Huyu Mchengerwa ni mkwe wake. Mume wake kabisa na mtoto wake wa kuzaliwa. Ni mkwe wake, yani sio shemeji, ni mkwe. Yaani mtoto wa Mama Samia ameolewa na Waziri Mchengerwa. Hiyo sina shida. Kwa hiyo huyu namjua sana, namfahamu. Ana uwezo, manake mwaka ujao kuna kivumbi. Anajua ngoma ya Chadema. Anasema mwaka ujao kuna kivumbi. Kwa hiyo tunampeleka hapa TAMISEMI ili akahakikishe mambo yanakuwa sawa. Mama Samia, mama wewe. Wacha mshemeji yako, yani wewe wacha huyo mkwe wako. Lete na shemeji yako na babu yako na mjomba wako. Watanzania tumeshtuka, hatuitaki CCM na hakuna cha mkwe, hakuna cha shemeji. Mnasemaje ndugu zangu wa Busega? Aliyemwambia utawala wa nchi ni utawala wa kishemeji ni nani? Tunataka tume huru ya uchaguzi, sio uchaguzi unaopangiwa chumbani kwa Mama Samia Ama sebuleni kwa Mama Samia. Tunataka mifumo ya uchaguzi wa nchi yetu itupe viongozi waliosimama, itupe viongozi waliotokana na mapenzi ya wananchi, sio waliopatikana kwa mbinu za kuiba kura zinazotegemewa kutengenezewa sebuleni kwa ukoo wa Mama Samia. Sijui mnanielewa jamani. Nimesema nchi yetu ina shida. Bahati mbaya muda hautoshi. Saa 12 zimeshagonga. Ngoja basi nimalizie. Ngoja nimalizie na la bandari. Ngoja nimalizie na la bandari. Wangapi wanaambia Mbowe ongelea bandari, onyesha kidole juu. Napenda umbea nyie. Kupambania bandari lazima ujitoe ufahamu. Maana unapambana na rais moja kwa moja. Iko hivi, ngoja niwaeleze. Na nieleze kwa lugha nyepesi sana. Yaani Maza kwenye kikao cha siri. Maza anaharibu. Maza kwenye kikao cha siri alikwenda nchi inaitwa Dubai. Akaenda Dubai na watu wake wa CCM, akaenda Dubai na watu wa serikali yake. Wakakubaliana na kampuni inaitwa DP World ambayo inamilikiwa na watawala wa Dubai. Dubai ni kanchi kadogo kwa idadi ya watu. Wakazi wa nchi ya Dubai ni milioni 1 tu. Lakini wanaajiri watu wengi kutoka dunia yote. Kwa hiyo nchi ya Dubai ina wakazi milioni 3. Milioni 1 ndio wenyeji wazawa, milioni 2 ni wageni watumishi. Kanchi kadogo, lakini mzee kwa fedha hakajambo. Ukienda pale una roho nyepesi nyepesi, umetoka Afrika huku utalegezwa tu. Wakamwambia Maza, mama unasemaje, tusaidie nini? Mama akawaambia nina bandari nyingi sana ambazo Watanzania wanaoziendesha ni wezi, wanakula rushwa, wanaiba, serikali haipati mapato. Kwa hiyo tukusaidieje? Niangalieni tu mtanisaidiaje, alafu mniambie. Yaani mimi nawaambia ile ndogo ndogo zile nyepesi nyepesi. Si unaelewa? Mama akamwambia nyewe tengenezeni tu mnavyotaka, mimi nitawasikiliza. Mkataba ukaenda ukaandaliwa. Kwa taarifa za ndani ambazo tunazo, mkataba wa ubinafsishaji wa bandari za nchi yetu umeandikiwa na mawakili nchini Canada na wengine wa Uingereza, wala hawakuandika Waarabu. Mama akakabidhiwa, Maza, kataba huu hapa. Sijui kama alisoma. Ambacho najua alikifanya na akaandika, akamwandikia waziri wake anaitwa Makame Mbarawa. Wewe soma mkataba huo usaini kwa niaba yangu. Mbarawa akasaini. Huo mkataba ukawa ni siri. Sasa naomba muelewe kitu kimoja cha kwanza. Tanzania, swala la bandari ni swala la muungano, yaani linahusu Zanzibar na linahusu upande wa Tanganyika. Tunaelewana hapo? Kuna bandari 58. Bandari 4 ziko Zanzibar. Bandari 54 ziko Tanganyika kwetu huku. Tunaelewana hapo eh? La pili, kiongozi wetu wa nchi aliyemwamuru waziri wake asaini ni mtu wa wapi? Ni mtu wa wapi? Ni Mzanzibari. Waziri Makame Mbarawa aliyesaini kwa niaba ya rais yule mkataba, naye anatoka Pemba. Pemba ni wapi? Pemba ni wapi? Katibu mkuu wa wizara ambayo iliingia kwenye huo mkataba naye anatoka Zanzibar. Kwa maana hapo kuna utatu mtakatifu Kutoka wapi? Kutoka Zanzibar. Hapo tumeelewana eh? Sasa basi, ule mkataba unagawa bandari 54 za Tanganyika. Hakuna bandari hata moja ya Zanzibar iko kwenye ule mkataba. Kwa maana Wazanzibari ambao ni viongozi kwenye serikali yetu wanaona kuna mali ya bwege, wachukue mali ya fara mtu wa Tanganyika wamgawie Mwarabu kwa mkataba wa milele. Tukamuuliza Maza, huu mkataba wa kazi gani? Akasema pale mwanzoni, huu mkataba ni wa maana sana, utawaletea faida kubwa watu wa Tanzania. Kama msaada, kama mkataba una faida kwa nchi yetu, kwa nini mmesaini watu watatu wa Zanzibar, mkaondoa bandari zenu zote, mkagawa za kwetu? Ninyi Wazanzibari, hiyo faida ya mkataba huo hamuitaki? No, Mbowe mbaguzi, mambo gani hayo Mbowe unauliza? Haya. Mkataba unasema hauwezi ukavunjwa, kwamba tukishaingia na ukaidhinishwa na bunge kama ambavyo umeidhinisha, mkataba huo hauwezi kubadilisha. Ndugu zangu, labda hamuelewi maana yake hii kitu, kwamba kama kuna shida yoyote basi twende mahakamani. Tutakwenda kwenye mahakama za Afrika ya Kusini kwa kutumia sheria za Uingereza. Ndio mkataba unavyosema. Tukakabidhi bandari zetu zote za ukanda wa mwambao wa bahari ya Hindi, kuanzia kusini, bandari ya Mtwara, bandari ya Lindi, bandari ya Kilwa Kusini, bandari ya Kilwa Kivinje, bandari ya Nyamisati Rufiji, bandari ya Mafia, bandari ya Dar es Salaam, bandari ya Bagamoyo, bandari ya Pangani Tanga kule na bandari ya Tanga. Kama vile hiyo haikutosha, tukakabidhi na bandari zetu zote za maziwa makuu, ziwa lenu Victoria, bandari ya South Mwanza imeenda, North Mwanza imeenda, bandari ya Musoma imeenda, bandari ya Nansio Ukerewe imeenda, bandari ya Kome imeenda, kuna bandari ya Bukoba imeenda, kuna bandari inaitwa ya kule Muleba inaitwa nini? Kemondo Bay imeenda, bandari ya Mkone kule Geita vijijini imeenda, kuna bandari ya Chato imeenda, bandari ya Kigoma kwenye ukanda wa ziwa Tanganyika imeenda, bandari ya Mpanda kule ziwa Tanganyika imeenda, bandari ya Mbamba Bay kule kusini Lake Nyasa imeenda. Tunamwambia mama na CCM, mmelogwa, mnakabidhi utajiri wa nchi yetu kwa mkataba wa milele, na ule mkataba unajua serikali ya CCM inaweza ikang'oka. Kwa hiyo kwenye mkataba kuna kifungu kinasema hata serikali itakayofuata baada ya serikali ya CCM itaendelea kuheshimu mkataba huu. Yaani hiyo serikali ni ya Chadema eti. Yaani Chadema tuingie madarakani tuheshimu mkataba. Hawa wamelogwa. Watu wenye akili zao, Watanzania wenye uchungu wakakataa. Mama, huu mkataba haufai. Huu mkataba unaumiza nchi. Huu mkataba utavunja muungano. Huu mkataba utaleta ugomvi wa kiimani. Mimi nilimwambia mama nikiwa nchini Ujerumani, mtu wa kwanza kuzungumzia mkataba huu. Bunge likageuka kumjadili Mbowe badala ya kugeuka mkataba. Wabunge wote wa CCM kama kawaida yao wakafungamana mabawa kama makinda ya ndege, wakamlinda rais wao, wakapitisha mkataba ule. Watanzania wenye akili, mmoja wako mzee Warioba, jirani yenu, jirani hapa jirani, mzee Sinde Warioba, kiongozi mwandamizi wa nchi yetu, mzee alikuwa waziri mkuu, mmojawapo ya viongozi wa serikali wa zamani aliyenyoka hivi. Warioba huwezi kumkuta amekula magendo ya mtu wala amekusanya mali ya mtu. Mzee Warioba anaheshimika, hata sisi wapinzani Tunamheshimu Mzee Sinde Warioba. Warioba akawaambia CCM, jamani mimi ni CCM lakini kwa mkataba huu hapana. Mama Anna Tibaijuka, profesa, waziri wa CCM huyu wa awamu iliyopita, akawaambia jamani, mimi ni kada wa CCM lakini kwa mkataba huu tunagawa urithi watoto wetu. Akatoka Profesa Issa Shivji, mwalimu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, anafundisha sheria miaka 47 leo, akawaambia Shivji, huu mkataba nimeusoma, ni mwanasheria mbobezi, hauna faida kwa Tanzania. Hawakusikia. Wakaja chama cha mawakili Tanzania. Mawakili wa Tanzania wana umoja wao wanauita TLS, Tanganyika Law Society, wako zaidi ya 7,000 wanasheria na mawakili. Wakaambia mkataba huu jamani haufai. Wametoka watu wa mashirika yasiyo ya kiserikali, watu mashuhuri, wasomi mbalimbali, jambo hili halifai. Mwisho wa siku wametoka Baraza la Maaskofu wa Katoliki Tanzania. Wafikirieni maaskofu wa Katoliki. Maaskofu 37 wakasaini tamko kuishauri serikali, hiki kitu acheni. Wakaendelea kufubisha mashingo. Sasa wakatengeneza wasanii wa kutukana wale watu wote wanaoeleza habari ya ubaya wa mkataba. Sisi Chadema tukakata shauri, tukasema hawa maaskofu watazungumza, watarudi kwenye mimbari. Sisi tunakwenda kuishtaki CCM kwa wananchi. Na Nyerere aliwaambia kitu kimoja. Nyerere aliwaambia CCM, mna tabia ya kuwadharau wananchi kwa sababu ninyi mna serikali, kwa sababu ninyi mna askari, mna bunduki, mna risasi. Kuna siku mtadharau wananchi, mtagongwa kichwani na kitu kikali, kabla mjajitambua hamna mtu wa kuwafuta machozi, mtajikuta mmehamishwa na mmefurushwa Ikulu. Huu ndio wakati wake. Tumezunguka Kagera yote, Kigoma, Tabora, Katavi, Geita, Mwanza, Shinyanga, leo tuko Simiyu. Watanzania hawataki kusikia biashara ya bandari kutoka. Kwa hiyo na mimi kwa kumalizia, kila mkutano naofanya napiga kura ya wazi na jioni tunapeleka Ikulu kwa rais. Hata mkutano huu tunaozungumza uko mubashara, na hakika sasa hivi wanamwangalia Mbowe anasema nini. Mimi namwambia Mama Samia, safari hii naomba niwaulize ndugu zangu wenye shimo, katika mkutano huu nimalizie niondoke, ni wangapi wanakubaliana na serikali ya CCM, wanakubaliana na Mama Samia Suluhu Hassan kwamba bandari zetu ziondoke zipewe Mwarabu kwa mkataba wa milele? Mnaokubaliana nao nyosheni kidole juu. Nyosheni, msiogope. Nyosheni, msiogope. Hakuna, haiwezekani. Maelfu yote haya hakuna hata moja. Okay. Kura ya pili ya mwisho nifunge mkutano. Wanaokubaliana na mzee Warioba na mzee Joseph Butiku aliyekuwa katibu wa Rais Nyerere kwa miaka 20, wanaokubaliana na Anna Tibaijuka profesa huyu, wanaokubaliana na Profesa Shivji, wanaokubaliana na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ambao wote wanaungana na Chadema kwamba bandari zetu ni urithi wa nchi yetu, hazipaswi kuachiwa kwenda popote, zilindwe, zihifadhiwe, zitunze uchumi wetu, zitunze vizazi vyetu, ambao tunakubaliana, wanyoshe kidole juu. Nyosha nione vizuri. Nyosha, nyosha Busega, nyosha nyuma huko. Nyosha tuone vizuri. Asanteni sana. Mungu awabariki sana. Mimi naomba niwashukuru. Na kwa sababu kesho nitakuwa nafanya mikutano miwili asubuhi kisha nakwenda Mara, naomba niwaage rasmi wananchi wa mkoa wa Simiyu. Asanteni sana askari wetu. Mmetuheshimisha na sisi tunawaheshimu. Mmetulinda tangu tumeingia mkoa wenu hadi kesho tunapoondoka mkoa wenu. Endeleeni kuwa watumishi waadilifu.
Chadema inaingia madarakani mwaka ujao. Itakapoingia madarakani haitatafuta askari kutoka Kongo. Ninyi ndio mtaendelea kuwa askari wetu, tena mkiwa na serikali inayowajali na kuwapenda sana. Asanteni, mbaki salama. Na wananchi wa Simiyu, Mungu awabariki sana. Tutaonana mbele ya safari. Asalamu alaikum.